Mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana, lengo ni kupashana habari za kimichezo. Sasa mara baada ya kuwa Simba wamefanya vibaya kwenye msimu wa pili mfululizo kwenye ligi kuu ya Tanzania bara ambayo kwa hivi sasa ni NBC Premier League, lakini hata kwenye michuano ya kimataifa Simba wanajikuta wakiishia robo fainali na hata upande wa Azam FA pia manake hawajafanya vyema. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni vikubwa hivi sasa ni kwamba Simba wanakosea wapi mpaka wanajikuta wakipoteza ule ufalme ambao waliujenga kwa misimu minne mfululizo. Sasa mchambuzi wa soka Farhan Kihamu amechafua hali ya hewa mara baada ya kupeleka ujumbe kwa Simba kwa kupitia mlango wa nyuma. Farhan Kihamu anaamini kwamba hivi sasa tatizo la Simba lipo kwenye management, hasa kwa viongozi na hasa upande wa CEO ambaye ndio mtendaji mkuu. Mara baada ya kuwa ameondoka Barbara Gonzalez, mwanadada ambaye kipindi alichokuwepo chote Simba ilikuwa ikifanya vyema kabisa. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram, Farhan Kihamu akawa ameposti picha ya Barbara Gonzalez na kisha kuandika ujumbe mrefu kabisa unaoonyesha ni vilabu namna gani ambavyo vilabu vikubwa duniani vimewahi kushindwa mara baada ya kuwafukuza watendaji ambao walikuwa na misimamo yao na walikuwa wanapenda kufanya kazi kwa vision na malengo ambao wameyaweka. Sasa ameandika ujumbe kwa kusema kwamba David Gill alivyoondoka Manchester United mpaka leo wanakosa mtendaji mkuu kama yeye, na mara nyingi wanakiri kuwa viatu vyake ni vikubwa sana mtu kuvaa, hata Peter Kenyon pia kama tunamkumbuka. Mariana ameondoka Chelsea na licha ya yote bado timu ina struggle sana. Huyu mama alichukiwa sana na watu na waadili, jumlisha mawakala waliokuwa wanampiga Roman, lakini aliweka misingi yake mpaka leo tunapambana kwa kuwa viatu ni vikubwa. Mkurugenzi kama Fabio Paratici aliondoka Juventus licha ya yote, lakini kuna msoto wanapitia. Mambo mengi yanaenda mrama kwa kuwa injini mojawapo imesepa Turin. Nyuma ya anguko la Barcelona kuna majina ya Ferran Soriano na Sik. Nyuma ya uimara wa City kuna Ferran na Sik. Ni ukweli usiopingika kwa namna watendaji hao walikuwa muhimu. Beppe Marotta yupo zake Inter Milan na Ivan Gazidis yupo AC Milan. PSG wana Ruiz Ocampos na ni watendaji wa maana sana wanaopiga mzigo wa maana sana. Matajiri wanapambana kuwekeza sana Ulaya, ila wanapambana sana kwa kuwa na watendaji wa kupush vision na mission. Kwa nini nimetumia picha ya Barbara? Ni kwa kuwa amevaa jezi ya Argentina ambayo walimteua Cesar Luis Menotti ambaye ni kocha wa zamani wa timu ya taifa na aliwapa ubingwa wa dunia mwaka 1978. Ndiye mkurugenzi wa timu zao za taifa kuanzia mwaka 2019 na alipewa mpango wa miaka 10 akabeba World Cup mwaka wake wa tatu tu. Anavutiwa sana na soka la nje, wenyewe wapo tayari kuwapoteza wachezaji ama makocha, ila sio watendaji wanaobeba vision, na siku hizi wanalipwa sana. Kwenye eneo la kutolea maoni, miongoni mwa watu ambao wamekuja kutoa ni pamoja ni Jelan_007 anasema muhimu kujua moyo wa taasisi ni inasaidia kujua nini kinapaswa kulindwa zaidi kwa uhai na ustawi wa taasisi. Lakini mwingine ni Victor 42 anasema unaweza kusema 42 kwa upande wa Simba wanamisi sana Senzo kuliko Barbara. Yanaamini hivyo. Mwingine ni Maestro anasema nikajua utaposti Senzo, alafu Farhan akaja kumjibu kwamba sababu ya kumposti Barbara simeona, lakini jezi hiyo ni Argentina, alafu akawa amemaliza hivyo. Nikwambie tu kwamba Barbara Gonzalez ni moja kati ya wanadada ambao wameonyesha mfano mkubwa kwenye uongozi wa soka nchini Tanzania, kipindi ambacho alikuwepo ndani ya Simba Sports Club na Binafsi niseme tu kwamba nakubali namna ambavyo alikuwa akiongoza Simba, japokuwa mengine nyuma pazia hatuwezi kuyajua, lakini mimi pia ni moja kati ya watu ninaomkubali Barbara Gonzalez, sio tu kwa sababu ni mwanamke, ila ni kwa sababu ya uongozi wake ambao alikuwa akiuonesha na namna alivyokuwa akisimamia misingi ambayo anakuwa anaiamini ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo yote kwa yote ndio hivyo. Wewe mtazamaji wa Umela Media unadhani Simba wanafeli wapi misimu hii miwili mfululizo kiasi cha kushindwa kuchukua taji hata moja muhimu ndani na hata nje ya mipaka ya Tanzania? Nipe maoni yako halafu mimi nitasoma.